Katika kipindi hiki cha maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhakikisha miundombinu ya barabara inapitika katika maeneo yetu. Miundombinu ya maji imeendelea kuimarishwa katika maeneo mbalimbali ikiwepo hapa mjini pamoja na maeneo ya vijijini, kwa maana ya mamlaka zote mbili zinafanya kazi, kwa maana ya RUWASA pamoja na MUWASA. Ipo miradi mingi ambayo inaendelea kutekelezwa sasa hivi ili kuhakikisha tunafikia ile azma ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hivi karibuni tunategemea mradi mkubwa wa maji wa ule wa miji 28 uanze katika wilaya yetu ya Mpanda. Mradi huo gharama zake ni zaidi ya bilioni 22. Utakapokamilika katika wilaya yetu ya Mpanda, hususan eneo hili la manispaa ya Mpanda, changamoto ya maji itakuwa imeondolewa kabisa. Tunazo skimu kubwa za umwagiliaji. Tukizungumza kwa mfano skimu ya Mwamkulu ambayo iko manispaa ya Mpanda. Skimu hii itakapokamilika kujengwa itatumia zaidi ya bilioni 5, na skimu hii ikikamilika, maanake tuna uhakika wa kuzalisha chakula kwa zaidi ya mara moja kwa mwaka katika wilaya Mpanda, na chakula hiki kinaweza kutosheleza kulisha maeneo mengi katika nchi yetu. Tunazo hospitali za wilaya mbili, kwa maana hospitali ya halmashauri ya Nsimbo pamoja na hospitali ambayo iko hapa katika manispaa ya Mpanda. Vyote hivi kwa upande wa sekta hiyo ya afya vimekuwa na mchango mkubwa kwa wananchi wa wilaya Mpanda. Huduma ambazo zilikuwa hazipatikani kwa karibu sasa hivi zinaweza kupatikana kwa karibu, wananchi hawatembei tena umbali mrefu kwenda kufata huduma za afya. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na kutuletea miundombinu hiyo ya vituo vya afya, pia ametuletea watoa huduma. Kwa hiyo haya pia ni mafanikio makubwa, lakini hivi karibuni pia tumeshuhudia kuletwa kwa jenereta ambayo imeenda kuongeza kiwango cha uzalishaji umeme, ukizingatia hapa manispaa ya Mpanda viwanda vingi viko hapa, wafanya biashara wakubwa wengi wako katika wilaya ya Mpanda. Tumeahidiwa mpaka kufika 2023 mwakani tutakuwa tumeshaingizwa kwenye gridi ya taifa. Sasa hivi tuna mbolea ya ruzuku. Mbolea ambayo inapatikana katika wilaya yetu ya Mpanda na wakulima wameendelea kufaidi matunda hayo ya uhuru ya kupata hiyo mbolea ya ruzuku ambayo inauzwa chini ya bei ya soko. Tumeendelea kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa majosho ambayo yanajengwa kule halmashauri ya Nsimbo kata ya Ugala, lakini pia na mabwawa kwa ajili ya kunywesha mifugo yetu yanaendelea na ujenzi katika halmashauri ya Nsimbo. Tumeendelea kujengewa mahakama katika wilaya yetu ya Mpanda na vyombo vingine vyote ambavyo vinahusika na utoaji wa haki vimeendelea kuimarishwa katika wilaya yetu ya Mpanda. Miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Na mimi niwaombe wananchi tuendelee kudumisha amani, kudumisha umoja ili iwe rahisi hata kwenye kutekeleza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, za kijamii, za kiutamaduni. Zote hizo zitafanikiwa kama tutakuwa na amani na kama tutaendelea kudumisha umoja wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhakikisha wananchi wa wilaya Mpanda wanafaidi matunda ya uhuru. Toka tumepata uhuru tunamshukuru sana kwa mambo yote ambayo ameendelea kutufanyia katika wilaya yetu ya Mpanda, na mimi kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mpanda nimwahidi tu kwamba fedha zote ambazo zitakuwa zinakuja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwa ajili ya kuondoa changamoto za wananchi wetu nitazisimamia kuhakikisha thamani ya pesa inaonekana, lakini na miradi hiyo kukamilika kwa wakati ili kuondoa kero na changamoto ambazo ziko kwa wananchi wetu.